That is responsible. You have to be responsible. You're not a kid. And that is the frustration many people have on TikTok. Why are we repeatedly treating Nyako like a kid when she is a woman almost 50 years? Umejaa na nywele grey kwa kichwa. That should tell you ya kwamba now you have to do better as a person. You know? You have to do anadaingi Flozi. Ni kashosho tu kama Lady J hivi. Ni kashosho huyo mwanamke. Yeah? Na saa hizo she does not know that now that you're a shosho, even Kapunye knows that she has to be a good example to young people. Venye saa zingine anaongea unaona like kama huyu enyewe ana mind watu young. Ana mind what kind of message ana pass to these young people. She minds. Lakini huyu mwanamke amekataa kabisa ku grow up. It is mboro kinembe, mboro kinembe, mboro kinembe. Yenye aishi. Hala. And saa hizo anazisema karibu na watoto wake. Karibu na watoto wake. Ai jamani. Alafu mnataka we keep quiet. Yeah, she told her own daughter. Yes, that daughter especially amemwacha na trauma. Trauma. Hapa sio place pa kuaddress watu. Slay on a budget. Hapa people don't get addressed for gifts. Here we speak the truth. And that truth telling is what I'm going to do on TikTok. Nitawaambia ukweli. Anyone who is not doing the right thing, I will tell you the truth. Like this woman, I will tell you the truth because your followers will never tell you the truth. They are still fixated with Presda Kiangowa, Presda Kiachia Piekanyo Farida, yeah? Piekanyo Farida. Huh? Ujinga. You don't see women like us taking off their entire clothes and then ati tunafilmiwa. Yani, what level of desperation do you have to get you to be mpaka unatoa nguo yako yote mbele ya kamera ati unanyonga na mtu? Yani, how desperate are you surely, guys? Yes, ninajua hakuna mwanaume huko nje, but how desperate can you be? Anajirekod mpaka sura Vito, mpaka sura. Jamani, that is responsible. You have to be responsible. You're not a kid. And that is the frustration many people have on TikTok. Why are we repeatedly treating Nyako like a kid when she is a woman almost 50 years? Nyako is 47 years old. Kwa nini tunamtreat ni kama yeye ni mtoto? Kwa nini? Yenye hakuna hata mwanamke mkubwa kama yeye anaweza mwambia madam, hapa unaenda vibaya. Hakuna. Ayawa guys, hebu semeni ukweli. Ati kwa sababu mmeogopa tawatusi? Is it because mmeogopa tawatusi? Tell her the truth. Akitaka kutusiana, hapana, ako 47 years old, Alda. Allah, she's 47 years old. Okay? Ah, yes, I know mlichoka na yeye, lakini yeye ajui. Ajui ya kwamba watu people ati she's 40 years. No, she's 47. Guys. Nyako, muulizeni kesho age yake. I know Germany anasema she's born sijui 88. Nimesikia ali reduce age yake by 10 years. ID zake zote zinasema amezaliwa 88 Germany. Unaona? Njaro za pepa. Yes, Flossie. And Flossie, Florence, what I don't like is the way that people treat this woman here on TikTok. You know, nobody is willing, not a woman, not a single woman her age, is willing to tell her, sweetie, sweetie, ebu slow down kiasi. Unaona, hapa ni wrong. Kama history ya Kinembe, she did not have to bring it up again leo. She had no business bringing it up. Ati anakas. You just feel bad about your situation kidogo kidogo, umesharudisha Kinembe. Yawa. Till when will you be a victim? Till when? When are you going to take responsibility for your actions? You know? Nobody tells her the truth, Florence. Nobody. Because everyone is scared ya kwamba wata nini tusiwa. Ai jamani. Dr. Lawrence, that's what she does.
Kidogo kidogo ana feel, anaangalia around a flat, hakuna kiti. Aya, nitaleta kinembe tena. Anaangalia around a flat, ana kitchen. Aya, kinembe inarudi tena. Ai, mpaka lini? We are tired. If it was a cute looking kinembe, maybe we'd not be so upset. But that thing is ugly and it is a fact. Anabo adasi, anabona hiyo story ya kinembe. If somebody had exposed me, my nudes somewhere, I would pray to God that people forget. Flossie, I would honestly pray to God that people forget. Mamake, thank you, darling. But for her, she does not see that as a necessity. She does not see that people need to forget. Kama amenyamaza na hiyo story ya kinembe, watu watasahau hata hiyo video watu hawatakuwa wanaenda kuitafuta. But every time our children are growing up and joining TikTok, tena wanapata mama mwenye ako almost age 50 anaongea juu ya kinembe, wanashangaa hii kinembe iko wapi? Wanaenda kutafuta kinembe. Watoto wetu wanapigwa na butwa ya wanaona kinembe wanasema holy Jesus. Mimi hata hizo video niliogopa kuziwatch for a very long time because I could not believe it. Mimi kuna vitu mumefanya hii TikTok bado siwezi believe. Oh, thank you so much. Thank you, darling. Guys, thank you for gifting me. Saloma, thank you, darling. Mamake, asante. Yeah. So mimi kuna vitu hii TikTok bado siamini mpaka wa leo. Mimi nilikataa kuwatch hiyo nini, kuwatch hiyo video. Yeah, nilikataa. Reduce the volume kidogo. Nani? Desire. Hey, hey. 1 minute, guys. 1 minute, 1 minute. Give me 1 minute, guys. My Kiswahili is nice, comma. Hata Kiswahili. Ati yani hata hujafika 3000 coins with all that ranting. I don't rant, sweetie. I'm an educator. I educate. And I don't do it for money, darling. I happen to be a very wealthy woman, okay? And that is the truth. Some of us need to start telling you. Inafaa tuache kuwa soft. We need to start telling you the truth. Okay? Tunajihumble hapa TikTok kwa sababu tulianzisha mashule that we are looking for money funding for, so we become very humble. But does not mean we don't have money. Tuko sawa wadau. Sawa, tuko sawa. Wewe pambana na hali yako ya kutafuta magifts, mimi nipambane na hali yangu ya kuambia watu kweli. Our missions on TikTok are different. Sawa, kapish? Kapish. Thank you. Aya, nimesema hiyo nikamaliza ya kwamba we do not want to hear about the silly kinembe. Nimemaliza hiyo story. Mwenye ameumwa ani address, I don't give a rat's behind. Okay? Mimi siku hizi sijali mtu akinitusi, I don't care. So long as I have educated you. Nikiku educate, nitasema I have done my part. Sahizi wewe ni mama mkubwa, start behaving your age. Please start behaving your age. I beg you. Unatuaibisha, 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 unatuaibisha.
Unatuaibisha.
Have thought of all those, you know? Yeah, you should have thought about all that. Okay? Angelic, she may come back. Nobody cares. Nobody cares about Nyako anymore. You guys, shida yenyu ni kwamba you don't read the signs. Hamsomi signs. Ebu read the signs on TikTok. People right now care about Cindy Baby. Nobody cares about Nyako. Guys, hizi stories that she's coming back, she will never go back to that time when everyone thought she was the OG, she was the Chietha Nyofarida. She will never go back there. TikTok has changed. Na niliwaambia juzi ya kwamba siku hizi everyone is a boss on this platform. This platform, everybody's a boss. You know? Imagine watu kama Lady J wanapata 20K views. Views zenye Nyako mwenyewe hajaipata. Nilipata up to 20,000 views. That tells you That everybody is a boss on TikTok. Everybody. Huh? Tunawapenda wote. Asante Brenda. Everybody is a boss. Huh? Cindy Baby ako hapo, nitarudisha koti Nairobi. Ako hapo saa zingine ana chill na 15,000 people. Huh? Ameolewa. Ni Cindy Baby ameolewa na nani? Na King Master, watu 15,000 wamekuja kuwatch. Imagine that. That tells you that TikTok has changed. So just understand, Saloma, thank you. Understand that that is a fact. Anybody now anaweza itoboa hii TikTok. Anyone, even someone who is little known, anaweza itoboa. Sasa 200 lions gani Shanice? Ye mwenyewe alisema jana ya kwamba aliwaste hiyo pesa yake yote. Sasa hebu ona ujinga yako. Sasa ona venye unajiaibisha. Shanice, wacha kujiaibisha bwana. Ah ah. Wacha kujiaibisha bwana. Anyway, guys, I wanted to just educate a bit, and mine is education. Again, I'm saying as an older lady on TikTok, especially ladies above the age of 45, you are the role models for younger women. Be responsible with the content you put out there. Think about the things you're saying, and think about the influence that you have. Thank you, Saloma. We have to be more responsible. We have to think about these young people. And hii ni kitu nimesema tangu 2024. Nilianza kuambia wamama wakubwa, think about the effect that you have on younger women.